Na mtazamaji, vinara wawili kutoka mrengo wa Kenya Kwanza, mrengo unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua. Kwa kweli vinara hawa wawili wameweza kukiri hadharani ya kwamba serikali ya Kenya Kwanza inapata shida kukabidhiana na makachero wawili wenye nguvu katika taifa hili la Kenya, huku vinara hawa wawili wakifichua jinsi gani ambavyo Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na naibu wake ambaye ni Bwana Rigathi Gachagua wameweza kupanga jinsi gani ambavyo watakabidhiana na wawili hawa ambao wameweza kufanya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza kuwa mgumu. Seneta kutoka kaunti ya Kericho ambaye ni mshiriki mkuu wa Mheshimiwa Rais William Ruto, pia akiwa katika mrengo wa Mheshimiwa Rais William Ruto katika chama cha UDA ambacho kiliweza kumpa ushindi katika uchaguzi wa mwaka uliopita, ameweza kukiri na kuweka wazi kwamba katika mchakato wa sekta hizi mbili, sekta ya benki ya taifa hili la Kenya, pia sekta ya habari katika taifa hili la Kenya, ndiyo sekta ambazo ziko na nguvu na zimeweza kufanya kazi ama uongozi wa Kenya Kwanza kuwa mgumu. Seneta huyu ameweza kuweka wazi ya kwamba sekta hizi mbili ndizo zimeweza kufanya uongozi wa Kenya Kwanza uweze kuonekana ni uongozi mbaya. Pia ameweza kukiri na kueleza jinsi gani ambavyo sekta hizi zimeweza kuonyesha ya kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto pamoja na serikali yake ya Kenya Kwanza wataweza kushindwa kutimiza ahadi ambazo waliweza kuahidi Wakenya wakati wa kampeni, huku akimpa mpinzani wa Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuonekana yupo sahihi katika upinzani wake mkuu, licha ya wao kutofahamu ya kwamba sekta hizi mbili ndizo zimeweza kuregesha nyuma uongozi wa Mheshimiwa Rais William Ruto. Je, mrengo wa Azimio la Umoja umeweza kuhusika katika sekta hizo mbili? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.